Oi, karibu sana kwenye Hot North 91 Media pekee ambayo inakupa nafasi ya kushuhudia zile stori zote za kiburudani ambazo zimemake line, yani ukizikosa sehemu nyingine basi unazipata kipande hiki hapa, iwe ni bongo ama mbele, tunakusogezea zile information za kiburudani, alafu unaendelea kuenjoy sindewo. Yeah. Sasa moja kwa moja kutokea pande za New York City na kudondosha kwa mtu mzima 50 Cent, huyu hapa amempa maua yake Chris Brown na amedai kwamba ni mfalme ambaye anafuata tu mara baada ya kumpoteza Michael Jackson duniani. Mkali Curtis James Jackson ama unaweza kumwita Curtis JJ amempa mashavu ya kutosha ama amempa maua yake mkali wa R&B and pop mtu mzima Chris Brown kwa kile ambacho amedai kuwa Brown anastahili kuwa mfalme wa pop kwa sasa. E bana, 50 Cent ameposti picha ya Chris Brown na amethibitisha kwamba of course Mnyamwezi ana kila sababu ya kustahili kwa sababu ile crown ya kifalme imeonekana kwenye picha kama Michael Jackson hivi akiwa anamkabidhi, yani umeona bana eh? Yeah. So hiyo picha ameambatanisha na maneno ambayo yamesomeka kwamba nimependa hii, nahitaji kuitengeneza kama hii ikiwa katika rangi nyeupe na nyeusi. Chris Brown ni bora kuwa naye hapa, lakini hakuna atakayesema hili, mimi nasema. Hayo ndio maneno ambayo ameandika, lakini dakika chache zilizopita mtu mzima 50 Cent ameiposti tena ile picha ambayo design fulani kama alikuwa anahitaji kuiweka katika black and white, au sio? Yo, na kuipa baadhi ya maneno ambayo najaribu kuyacheki hapa chap chap ili niweze kukusogezea. Ama maneno yamesomeka hivi bana kwenye ile picha ya black and white kwamba yo, how dope is this? CB and MJ. Wait, MJ is perfect. I need a better side profile pic of CB to get this all the way right. Chris Brown akamtag pale, you ain't got this, au sio? Ni maneno ambayo ameyamaliza nayo. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hot North 91 kupata more information, more flavor, you know what it is, yo. Pow.
Hot North 91.